Mi niliperform hadi Bahrain. Kwanza nilitoa show, nikaanza kuuliza huyo promoter, manze, huku sasa nakuja kuimbia nani?
Yeah. Yeah.
Bro, place ilikuwa imejaa.
Kakwambia wallahi. Yeah.
Kwanza nikakuja, inaitwaje, hii ni si upiga before performance mic, inaitwa sound check, sorry, ati mic check, sound check.
Yeah. Sound check. Yeah.
Nikuja sound check manze, naangalia hii place, naona hata ikae kawa wataka.
Yeah.
Alafu unajua vile huko Middle East huko anga most clubs ziko underground ya ma five star hotels.
Yeah.
So mimi mali na perform show iko underground kwa hoteli na stay. So mi niko room ya juu kabisa huko, but show iko downstairs. So mi time ya show tu nikiingia kwa elevator straight to kwa show.
Yeah.
So niko like, hii shit nikasema acha nipige power nap around kitu 7 p.m. Nikapiga power nap fiti, nikalala. Nimeamshwa ma 11, ni aje, buda, unafaa uingie stage ma kitu saa 6 hapo.
Yeah.
Anza kuprepare, tutakukamia juu in the next one hour. Nikaamka nikapiga shower, nikauliza promoter kukwaje huko.
Yeah.
Promoter akaniambia, nikasikia amepiga, hey, awe we wetu piga look manze, tunakukamia.
Yeah.
Manze nikajua wow, yani nienda kusimama stage mbele hakuna wasemisi.
Ni empty mbaya. Yeah.
Niambia wase manze, hii kitu tungeipromote more, sijui nini. Hasa walikuwa na confidence.
Yeah.
Buda, nilifika huko down place line. So mi ikabidi nirudishwe kwa hoteli.
Yeah.
Nikaambiwa acha watu waanze kuingia kwanza utakama.
Oh.
Hata sasa sikuperform hiyo 12, nilikuwa na perform around huko tu.
We sasa ndio ulikuwa headliner sasa.
Yeah, hakukuwa na artist mwingine, ilikuwa tu ni DJ, mi ni perform, wasi waendelee na night yao, mi niishie zangu.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
Yeah, so yeah, Bahrain interesting. Place gani?
Very interesting man. Unajua hiyo place bado ina develop to a point unaweza ona ile mchanga ya desert
Place ingine? Yeah.
kwa road. Yani ukiona tu uko kwa highway unaona ile desert, yani unaona hao bado wana try kufika hiyo level ya dubs, but wana come up fast. Kuna tu vitu zinamekiwa almost everywhere huko.
Place gani tena ushai nini ile iko interesting hivyo ka Bahrain perform?
Dubai, Qatar.
Yeah.
Yeah.
Oh, hizo za Uarabuni?
Warabuni inakuanga lit manze. Ukipromote tu show yako fiti, inakuanga lit mbaya.
Yeah.
Hata state bro, lit mbaya man.
Oh.
Yeah. But sometimes unajua kuna states pia zinaanga big town.
Right?
Kuna mashow tumeenda hazijakuwa na maturnout big pia, una get.
Yeah.
Sometimes because pia sometimes promotion nini. But at the end of the day unajua weka artist umelipwa whatever you asked for, so that's
Yeah. Yeah, hakuna promoter shai kutolea za ovyo.
bro, hiyo ni lazima upitie man. Mimi nimerushwa madoo na mapromoters. Yeah.
Yeah, 'cause hiyo niko nakuuliza 'cause hata nani ashaitupatiaga story vile alienda kuperform kwenyu. Jua aliendaga hizo masai za Busia.
Yeah. Busia. Yeah.
Alafu after perform anasemanga hiyo nini yake waga funny sana. 'Cause sema vile alikuwa anapiga simu anasikia tururu. Hiyo itoaga sound vizuri. Ile mteja wa nambari uliyopiga tururu, hiyo jua kuitoa sana yani.
Yeah. Mi na Kali pia tulirushwanga huko kwa Maseno, lakini huyo msee alibambwa.
Yeah, Maseno.
Tulienda show Maseno time fulani back in the day na Khaligraph. Hey, tuko stage manze, tunaona ndai ya promoter inaishia. Kali akaeka mic chini akaniambia, buda ule msee. Manze tumetoka stage manze, anakuwa stai sawa msee manze.
Wewe msee alisemanga
Tunamuulizia manze, tunaambia ameishia.
sasa hiyo we ile time mko kwa stage mnauliza like it's not will be happening, it's what's happening.
Tukaenda tu, hey, what's happening?
It was happening.
Jamaa anajitoa. Na mimi unajua ile, labda anafika tu mahali hapa atarudi. Tumetoka stage, tumerelax. Kwa tukarudishwa kwa hoteli, mahali tulikuwa na stay. Tunatakipigia msee same same thing, mteja manze.
Tururu.
Torori. Ikabidi sasa kuna maboys pia tulikuwa tunajua, tukawapigia tukamwambia ni aje huyu jamaa amedu hivi hivi na hivi, amezima simu. So pia ikakuwa kuna pia maorganizers pia alikuwa amepana ganji yao na sijui nini. So ikakuwa police case.
Oh.
Yeah.
Hiyo saa ilikuwa Maseno Uni.
Maseno Uni, kulikuwa na event fulani ya Coke.
Oh.
Ilikuwa huko kwa ground mpaka wameka ile stage big bro.
Lakini naweza taka kujua hii setup ilikuwaje. 'Cause ni mko kwa stage, kuna crowd hapa, muulizaji ana ndaa yake.
Si unacheki grao, unacheki grao ya ball.
Yeah.
Ndio sasa waliweka setup ya stage na kila kitu. So ilikuwa an outdoor event na ilikuwa na crowd big, unaona.
Yeah. Yeah.
So si magari wase upark tu hivi kando ya ma stage na sides na hivi. So unaweza muona bro, unamcheki.
Yeah.
Yeah.
Alafu hiyo.
That's my money.
That's my hey.
Yeah.
Kidogo uanze kusema kwa stage, wewe simamisha huyo jamaa.
Pull up.
Pull up, wewe unasema nini?
Je.
Noma we.
Zinanibamba sana vile tikali kali aliweka mic kando, eh.
Tena kuna time nyingine pia tuko tao manze. Jamaa fulani ametuita tao, tuko tuna Kali manze tena. Akatusimamisha hapo na kuma lifestyle ati anatuletea dipo ya show manze. Buda tulingoja mzee ka 7 hours.
Yeah. Oh.
Nikaambia tu Kali, on a real note, huyu jamaa ametutoka.
Yeah.
Tuishie tu mtaani.
Mko mnafaa kufanya show wapi?
Tulikuwa nafaa kufanya show, sijui ilikuwa ni Naivasha ama sijui nani. So huyu jamaa alikuwa hata ashatoa maposta nini. Amehype. So hiyo siku ndo amesema anakuja kutulipa manze. Akaingia missing. Na show ishahypiwa.
Oh.
Watu mpaka wana DM kwa my FB huko, can't wait.
Yeah, asha collect do huko.
Asha collect do huko. Huyo si msee mpaka tulisema wale, huyo msee Mr. Imsa sura yake.
Damn. Alafu nini, kuna hiyo period mlikuwa mnafanya vitu mob sana na Kali, alafu nikaa kiasi kakamika stop. Nini ili happen?
Yeah.
Like
Na hakuna kitu ili happen. Acha, basically me boss, mi unajua mi nikifanya hit hata Kali alikuwa na hit song.
Yeah.
Nikifanya ile song inaitwa Dandie Kablo.
Yeah.
Kali alikuwa na hit, bado alikuwa na ma hip hop tracks.
Yeah.
So mi nilikuwa already nimeget ile fame. Nilikuwa famous guy before people knew who Khaligraph.
Yeah.
Khaligraph alikuwa anajulikana tu ka so a hip hop underground rapper hivyo hiyo design.
Yeah. Yeah.
Before Mbesha.
Tulimit Facebook. Mi nilikuwa hiyo time hizo siku za ma Reverb Nation na ma SoundCloud hizo.
Yeah.
Tulikuwa na posting hizo ma link kwa FB za mangoma tulikuwa tunadu.
Yeah. Yeah.
So mi nikapata na stuff za Kali, amepiga ma freestyles fulani, amerap, no ni Kali. Ye pia so tukafollowiana tu.
Yeah.
Unaona, nikamfollow akanifollow, yeye pia akaanza kucheki vitu zangu, tuka DM yana. Sijui nani mimi ni DM first, mimi ndo alini DM first.
Yeah.
No, yeye ndo alini DM kwa about song fulani hapo nilikuwa nimedu. Nilikuwa hata nimeimba hiyo time. Ni hiyo time nilikuwa bado na rap.
Yeah.
Akaniambia bro, manze una nini fulani hapa base na sound fiti fiti manze. Wewe record hapo. Tukaanza tu conversation nini. Ikakuwa ni aje, tunafaa tufanye kitu tuone vile itakuwa.
Kunaendaje?
In the process nini nini, so tukapanga session.
Yeah.
No, actually Kali akanitumia it will be happening, akanitumia beat na hiyo verse yake.
Yeah.
Yeah, nikispeak I swear, sijui mbona chick system avitumia ngana ni rare.
Yeah. Yeah.
Alinitumia hiyo verse na beat, akaniambia buda ni aje, unaweza tafuta chorus hapa na alafu seti verse.
Yeah.
Nikamshow haina ngori. Hata I don't think nilimaliza a few hours nimemcall, shit iko ready, unasemaje turekodie wapi?
Yeah.
Akaniambia okay, niko ready, sawa. Acha nipange session ndakustua. Tukapanga session. Tukaenda akanipiga tukapanga session, akaniambia niaje, studio yenye si rekodi iko huku hivi umo kwa RS.
Yeah.
Kwa RS. Nikasema sasa poa poa, we tu wacha utanipea direction, nitakuchapia nikifika umo. So Kali alikuwa anafikiria mimi kama na mat.
Ilikuwa Yeah.
So mi nilikuwa already nimeshafanya maso zangu, nilikuwa nishaanza kudrive. Nilikuwa na ka Toyota fulani hapo kadogo. Kwa already niko on the wheel. So Kali akinipea direction naambia unashukia mata hapo sijui wapi. Nikasema tu wacha tu ni play along na hiyo story ya mat tu.
Yeah, hauwezi ambia msee. Yeah.
Nikuje kama trika pull up didi. Tulika kwa buda, una drive nini nini, Kali akakuwa so surprised ati manze mimi sijaona msanii anapeleka gari manze na ndo ameanza music.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia mimi unajua mimi niko nafanya vitu mob.
Yeah.
Nini tukaingia studio manze nikamchapea chorus. Everywhere that we go we be happening. Kali ali like one time manze akaniambia Res washa mic. Yeah. Mic ikawashwa mbio. Nilikuja nimeandika chorus na verse yote hivi. Yaani hiyo session haiku take long. Ilikuwa ni kuchomelea verse. Wekelea beat na weka verse.
Yeah.
Hiyo ina sound aje? Labda upige take ya pili ama ya tatu ndio refine sound fit.
Yeah.
Kapiga manze ngoma. So ngoma ikakuwa na verse 1, chorus na verse 2. Kali akasikia verse yangu manze akaona hii verse yako ni noma, akasema mimi naeka verse 3.
Yeah.
Akaeka verse 3. Akasema hii juu nilikuwa na sound, niko kwa song sana cause nimeimba chorus na niko na verse na ni 16 bars.
Yeah. Yeah.
Yeye ameimba tu hiyo verse 1.
Yeah. Oh, so ndio akaamua kudo verse.
So unache akasema acha nifanye verse 3.
Unajua juu verse yangu nilikuwa nimekaa na flow. Unajua verse yake ya kwanza alikuwa amekaa chill. So mi nikakuja mupenda vako za zigara madema na zimbala na digo zaza shambala kundani bada kidara Kristoff mina akasema huyu jamaa amekaa wa Kale akaniambia buda sawa, mimi nika verse 3 ndo akaekea verse 3 ilikuwa verse bad pia, verse zake zilikuwa zote kali, lakini alifeel vile nilikam na energy fulani, akasema ana need kuipeleka pia hiyo energy.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah, kuipeleka hapo. Mm.
Kakwa manze ngoma tumemaliza sasa, tuna do what?
Yeah.
Sasa ni ma release na nini hiyo time unajua sasa ilikuwa ni pinye, lazima the beat of the week.
Yeah.
So the first person unafikiria manze pinye jo.
Yeah. Mm.
Tatoa wapi pinye?
Mm.
Tukatafutana tuna pinye poa nini. Pinye aka like song manze, alipiga beat of the week.
Mm.
I think hata kaya, I think aliweka hata beat of the month if I'm not wrong, if I remember.
Oh. Na hiyo time akicheza alikuwa anajua ni ngoma ya Kali featuring wewe, 'cause yeye na
Hiyo song hata hiyo song by the way inaanga featuring ilikuwa tu Kali Kristoff.
yeah. Yeah.
Ngoma zetu zote zilikuwa Kali Kristoff. Like hiyo hatukuwa tunaangalia aspect ya featuring ni uta upload, we upload sawa ina noma, because hiyo time bado hata industry watu hawakuwa wamerealize mambo za streaming sana.
Mm. Mm. Yeah.
Streaming haikuwa very popular.
Mm.
Hizi maboomplay manini hazikuwa that popular, hata zikuwa zina exist.
Mm. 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 Mm.
Ndo mdundo ilifunguliwanga hizo matime.
Yeah. Alafu kwanza, talking of Boomplay, Iko Nini Podcast coming soon to Boomplay, so kuweni rada jo.
Akaanza yeah, unacheki.
Tutakuwa
So tuka create relationship na yangu na Kali hiyo time. Ikakuwa sawa ina noma. So hiyo time mimi nilikuwa pia niko na hiyo time mimi niko already nisha so unajua Kolo ni cousin, first cousin yangu.
Yeah, sikuwa najua.
Kolo, yeah, Kolo Klepto is my first cousin.
Yeah. Oh, okay.
So Kolo alikuwa Kolo wa Klepto iki unajua Klepto ili hit kwa high school hiyo time.
Yeah.
So mi nilikuwa younger than Kolo, so tulikuwa tuna sneak out tunaenda kanisho za Klepto.
Mm.
No.
Yeah.
Sometimes pia tunaongea na mother, Kolo ana call mother anamwambia niaje siwache makazi ni wakamshow nini.
Mm. Mm. Mm.
So mi nilikuwa already before hata meet Kali, nilikuwa already nilikuwa hata nisha meet Nyash, tushakaa chini nao hizo vitu zote.
Mm. Yeah.
Mi Nyash alinijua hata before ni rap, hata niseme word moja kwa mdomo yangu, alikuwa tu anajua kazi ni ya Kolo of Chris, hiyo design kina Robe.
Yeah. Yeah. Oh.
So nilikuwa nisha meet hawa wasanii Ogopa, kina Big Pin through Kolo.
Mm. Mm.
So nilikuwa connected, nika meeting Gabu P Unit through Kolo hizo matime.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
So
Oh. Alafu nini hii story ya Kolo, nani brother sister, who is who? Unasema nyinyi first cousin.
Buda Kolo na budangu ni yeah, like real brothers.
Oh, ni brothers, eh? Oh, okay. Yeah.
Yeah,
Yeah, so close.
Oh.
wote ni the late.
Mm. Oh, what in the late, eh?
Mm.
Yeah,
Oh, okay. Hiyo sikuwa najua.
Ah, okay.
Sijui kwa nini.
ni first cousin, like first cousin, yeah.
Yeah. Damn, hiyo ni info sijui how sijaisikiaga.
Yeah.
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 Inakuanga, yeah.
Mm, mm. Oh.
So hiyo time mi nilikuwa already niko connected na mainstream artists wa hiyo time.
Mm.
Kali bado unajua sasa ndo sasa mi ndo sasa nilikuwa na hiyo time naenda na pick Kali ko mo na mdrop sometimes hizo ma time tunachapa malap.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi ndo nilikuwa tunachapa, tulikuwa tu tukaanza tu kuchapa malap.
Yeah, nakumbuka kuna time nikiwaonaga nilikuwa tu mkiwa pamoja.
Yeah, tulikuwa tunachapa malap ni nini.
Yeah, hizo siku za.
So hiyo time STL akakam Kenya. Mimi pia nilikuwa nisha meeting STL before.
Yeah. Yeah, yeah. Mm.
So nikamwambia STL manze, hey, mi hii best yetu kwani ni best gani? STL unajua vile alikuwa star, yani hiyo time yani hata ukionekana na STL yani unapewa respect.
Yeah, najua. Yeah, alikuwa. Mm, mm. Mm, mm.
Nikamwambia STL manze, we lazima to do song manze.
Mm.
STL akasema I'll think about it.
Yeah.
So one day STL akarudi Norway, akarudi time fulani akanipigia akaniambia niaje, I've been thinking this song of mine Biashara.
Mm. Mm.
I've been thinking I want to do a remix.
Yeah.
You, me and your cousin Kolo.
Mm. Yeah. Oh.
Unaweza ongelesha Kolo
Mm.
tufanye hii remix ya Biashara.
Yeah.
Nikasema poa poa, hiyo ni easy. Nikamwambia yeah, you just send me the beat ni nini.
Mm.
Akanitumia beat. Kunitumia beat, sasa mimi nimefika home nikakumbuka Kali. Hey, akasema Kolo doesn't need this collabo.
Mm. Yeah, yeah.
He doesn't need it. He's already a household name.
Yeah. Mm.
I wouldn't be mean if I give Khaligraph, you know.
Yeah, yeah.
So nikapiga STL nikamwambia, hey, by the way, listen, instead of Kolo, I have a friend of mine, he's a dope rapper, he's called Khaligraph.
Mm.
Why don't we do it, me, you and him?
Mm.
Tuone vile itasound. Akasema Khaligraph, is he good? Nikamwambia let me just send him the beat, he puts his verse, then you'll judge by it.
Yeah, yeah.
Nikicall Kali jo collab, Kali alikuwa anaona ni kama na joke. Akaniambia, we Christopher pia sasa wewe unaona unajuana na watu sana.
Yeah, yeah.
Ile jokes.
Yeah, yeah.
Like ile awe sare wewe sasa unanichocha. Ati STL.
Mm.
Unajua hiyo ni big deal.
Yeah, yeah.
Nikamwambia we Kali, we shika beat, we set to verse.
Mm.
Nikamtumia beat.
Mm.
Akarecord verse yake. Mimi nikaenda the next day Nikarecord verse yangu. Tulirekodia tu kwa RS if I'm not wrong.
Mm.
Yeah, tulirekodia tu kwa RS. Tulienda tukachomla beat karecord. Nikaka verse yake, nikaka verse yangu.
Mm.
Nilitumia STL hiyo verse. Alikuwa anauza, who is this guy? Kali aliingia hapo, niko na M-Pesa cooperative, niko na Equity, pesa nyingi nimeibicha, then niko na, sasa who the fuck is this guy? Namwambia, huyu ndio msee.
Mm. Mm.
Anaitwa Jones. Akala STL akasema, sawa.
Mm.
Sawa, hii wacha ibaki hii. Wacha ibaki.
Yeah.
Nikamwambia Kali, hii mambo iko sawa, STL and fly in soon tutashoot hiyo video.
Mm.
Kali akaniambia, wewe pia wewe, najua tu hizi ni ma freestyle tumefaa.
Mm.
Nikamwambia wewe si unajua Kali alimeet STL for the first time siku ya shoot, siku ya video. Hiyo ndio ilikuwa first time yake kummeet.
Oh. Mm.
Ile siku ya shoot ndio ilikuwa, hey, I'm Khaligraph. I'm that guy who did that dope verse.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Ilikuwa ni crazy. Na hivyo ndo life sasa, hiyo biashara ndo ikakuwa sasa ile song ili life changing song yani. Sasa unajua after It Be Happening wasee wamesha spit hivyo, ikakuwa popular song other than the freestyles we did.
Yeah.
Unajua freestyles hazikuwa zina reach out to the mainstream media, unaget.
Yeah. Yeah. Yeah.
So watu wenye walikuwa deep into music ndo kulikuwa na hiyo fan base ya underground.
Yeah.
Najua wewe unaijua.
Yeah, naelewa.
Yeah.
Mm.
So hapa after biashara manze vitu zika take off. No. So Kalimo aka stick to rap, mi nika stick to that biashara type of thing.
Oh, hiyo ni.
Unajua kuspit on, even if I'm rapping nilikuwa nafanya fun verses, hizo madundai hizo madirank, hizo mangoma tu tulikuwa na do.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Si hata ati tulikuja tukakosana or anything, like
Mm.
wase, yani tulisema manze thanks, hiyo talent yenye ulileta as a rapper Kali, wewe hizo connections uzileta, we tuzidi sasa manze.
Mm. Mm. Yeah.
Hata mi leo hata sasa nikaambia tu Kali ni aje, we shika hii hata do. Si ati mtu ati tuna any hata juzi kwa birthday yangu tulikuwa tunaongea tu.
Yeah. Yeah, najua na. Mm. Mm. Mm.
Naambia, buda form leo nini, yeah.
Mm. Mm. Oh, okay.
So si wase unajua wase ufikiria ngati ni beef.
Mm. Kuna so fikiriaga hivyo. But mi sasa unajua, hata sikuwa nafikiria hivyo, nilikuwa nafikiria tu ni hiyo distance. Unajua pia distance humata.
Akuja iko na distance, si uanga in communication, si uwa in communication, si ubonga.
'Cause hiyo distance, Mm. Mm. Yeah, but ni poa jo.
Tumepiga States.
Inakuonyesha vile vitu ni, oh, akiwa States mli.
Hata States tulipiga naye show Dallas.
Yeah.
Yeah, tushafanya show Dallas.
Oh, okay. Hiyo ni dope sana.
Yeah.
So ikikam to hizi kitu moja nisha notice pia na ngoma zako, at some point kuna sikiza dancehall ama 'cause mu feel nika upenda sana hiyo nini ya
Yeah. Mupenda UK. Ushaona UK music? I like, napenda ngoma za UK sana. Napenda UK rap, napenda UK drill, napenda UK singers.
Mm.
Yani UK wana UK Genos wanakuanga na hiyo Batman, wana hiyo Jamaica, hiyo unafikiria mimi usikiza sana.
Mm.
Actually it's UK.
Oh, it's UK. Oh, okay.
Yeah.
Although kwa ngoma yani uli nini Snow ama saikuwa Snow Informer.
Yeah. Informa, nilidu hiyo, yeah.
Yeah.
Mimi ni mswa hizo enzi.
Mm, mm.
Hiyo nilisema acha ni unajua zuri ya siku hizi hata ukifanya hizo unaona Samsung kama utaipata kwa sababu hiyo generation una understand.
Mm.
Unajua msee ako 20 years saizi ashikanishi nini, ashikanishi hii ni nini.
Yeah. Yeah, easy, azishika. Yeah. Yeah, 'cause
Unajua tu msee amefanya tu melodies fulani. Sasa hii ngoma ni noma, inanifanya nisikie kudance.
yeah.
Hii ni kiboko yao.
Yeah. Yeah.
Summertime, summertime tuko na mapati cup, kando ni made.
Yeah. Wewe unajua ni ngoma gani?
Yeah, Informer.
Ni noma inanifanya
'Cause hata ngoma ingine ilikuwa the same dance hall nini?
Yeah,
Ilikuwa hii 0 0. Zinanishika, zinanishika, zinanishika.
zimenishika, yeah, iko, yeah, ni dance ya kitambo, yeah.
Unaona ni dance hall ya kitambo. Kuna hiyo dance hall ya kitambo alitumiaga hiyo nini?
Yeah, sasa unajua, but sasa hii generation hawajui, it's a new sound to them. They don't know.
And it sounds, alafu it's still dope. Unajua, it's like hata mimi nikisikiza nini yako ya yani, like this is dope.
Ni dope. Yeah, this is dope, yeah.
Because just cause mtu amechukua nini ingine haimaanishi ati it takes anything from it.
Yeah.
It's still yeah.
As long as umeweka words zako. Actually nilitumia tu melody. I use my words.
Mm, mm.
Nisema hii ngoma ni noma, inanifanya nisikie kudance. Hii ni kiboko yao.
Yeah.
Summertime niko na mapati cup, kando ni madem. Kiboko yao ni noma, inanifanya nisikie kudance.
Yeah. Yeah.
Summertime niko na mapati cup, kando ni madem.
Alafu hii mlifanya last year when?
Kiboko yao. Tulifanya last year. Hiyo tulifanya last ilikuwa mid last year.
So ulikuwa Kenya hiyo time ukaamua kuinini ama ilikuwa
Ni no. Si alitumia no. Let me tell you how this hii remix, si nimekwambia mimi na Arrowboy we are neighbors.
yeah.
So hiyo remix ilirekodiwa kwa hao ya Arrowboy. Hizo verse yangu na Arrowboy na Nadia zilirekodiwa kwa hao.
Yeah. Yeah. Mm.
Hapo tukite.
So sasa album nipigia akaniambia, "We manze, ndo ile remix manze na record uko wapi?" Ah, nikamwambia niko kwa hao. Hiyo remix actually ni record barefoot. Nilitembea tu barefoot nje ya keja nikaingia na verse.
Yeah.
Niliambia tu Arubo nikiwa kwa hao nitumie beat. Nikaandikia hiyo verse kwa hao, nikaingia hapo kama nimerecord na nika exit. Yeah, ilikuwa simple. Hiyo time nilikuwa Kenya.
Oh.
Yeah.
Oh, na 'cause hiyo ngoma ilikuwa kali sana.
Hayo ngoma true mbaya sana.
Yeah, ilikuwa nini. Alafu kwa hizi nimecheki umedo collabos mob sana, eh? Do you feel like zili affect career yako now as a solo artist?
Yeah, wase wengi husema, king of wase waliniita king, wase uniita king of collabos.
Yeah.
At the end of the day, mi huangalia hivi manze. Ukishapewa the word king in anything you're doing, you're not doing something wrong.
Yeah.
Umeacquire name. Unajua? Kuna mzee hapa ni ana king of anything.
Yeah.
Unajua, you're not the king of anything, but if the people say a king of collabos, then umewabamba.
Yeah.
At the end of the day, you're an entertainer.
Yeah.
Entertain them in any way. Hiyo kitu enye msee anafikiria ati oh, your solo career. Hata kuna masongs zimefanya solo, wase wanasema hey, Kristoff hapa ungeweka msee, unajua ni opinion za watu, unaona. But mi na feel a good song that's not big is a song that was not promoted properly.
Yeah.
Ukienda tu YouTube upate ngoma kali na haina views. This is what I say. People who listen to music based on views miss out a lot.
Yeah. Yeah, najuaga hiyo.
Miss out a lot of good content.
Yeah.
Unajua? Kuna watu wame understand game, wanajua how to promote, they know how to do the hizo publishing and everything.
Yeah.
Unajua? So by the time you realize we umezoeanga tu kusikiza vitu zimehit. Siku moja utapanda na song tu fulani kali haijulikani, you're like, wow, mbona sijaiona hii song? Mbona hii ngoma haina views? Unajua, fan I understand your aspect ya promotion na it costs money and all those things. So
Hata nini nishaienjoyigi wasee hapa juu ya vile umesema juu ya watu wa Brito. Kuna singer wa Brito nilidiscover anaitwa Rational.
yeah.
So iko na ngoma inaitwa Deliverance. The last time nilicheck hiyo ngoma iko imefika half a million views after 5 years. Na hiyo ngoma kwangu ni kali.
Ni kali, yeah.
Yaani mushinda kuwa like watu wajuaje hii ngoma? Nacheki.
It's not about the people.
Yeah, najuaga hizo.
Ngoma kali yenye haija hit si kwa sababu si kali, ni kwa sababu haikufikia the right amount of people.
Yeah. Yeah.
Unaona? So watu wenye wana fans za highly promote, they make sure. Saa ingine unaona unaingia YouTube unapata ngoma ya msee hauja subscribe.
Yeah.
Yeah. Na get. Hizo ma promotion. The song has been promoted properly, probably on TikTok and Facebook and Instagram.
Yeah.
Now YouTube wanaona the traffic.
Yeah, wanaanza ile algorithm, wanaanza saa kui.
So wanaona this, yeah, so they, yeah, unaget. So it's that. So people should not, unajua wase wengi wanasema hii ngoma hata ina views. So kuna hiyo aspect sana kwamba wamejipea ati since haina views si kali, which is wrong, which is very wrong.
Yeah. Kuna kuwaga na hiyo, kuna kuwaga na hiyo. Alafu kitu moja mupatiaga, nyi wapatiaga credit, like your generation, eh?
Yeah.
It's mu feel like you're the guys who turned this into a true music business, especially for the lyricists, like people who could come up with witty stuff.
Yeah. Yeah.
So naweza sema wewe, Kali, King Kaka, Octo, sisi tuko tumecome from generation ya you just wanted to be dope and lie to yourself that you're doing it for love.
Yeah. Dope, yeah. For love, yeah.
Hii ni kabla ukuje udiscover the so-called underground artist wa US wanatengenezaga do, haikuwagi for love.
Wanatengeneza do vibaya sana.
Like ukienda pale uangalie, kama juzi I think nilikuwa nacheki tour schedule ya Masta Ace.
Yeah.
Kuna time say jo iko Europe like for 2 weeks, na out of it 2 weeks ni siku 2 tu peke yake iko off. Hizi 10 days ana perform every night.
Ana perform every night. Uko na fan base yake.
How much money do you think that is? Unacheki, tuseme hata na, 'cause maybe yes mu express sana, tuseme ana charge $5,000 a night, eh?
Yeah.
Hii inamaanisha for these 2 weeks atatoka na at least $50,000. Wewe as an adult uko pahali hapa Africa you're doing it for love. Fuck that.
For love, love who? Who are you going to pay your bills?
Yeah. So kuna hiyo ujinga ile iko mpaka saa hizi bado naiona na hiyo generation ile.
Yeah.
Now you have rappers in their 40s still treating this for love. Niko like, dude, what the fuck, you're in 40s.
Kwanza alafu generation yetu ndo pia artists walianza pia ku make chapa za maana.
Yeah.
Ya juu ulikuwanga sometimes ulikuwanga sometimes unakaa na artist wa before.
Artist wengi at the same time.
I won't mention names.
Yeah.
Una mention tu, huyu jamaa, huyu sasa amenitia show manze, wananipatia hii do, siwezi chukua hii do. Unasema hiyo amount. Unacheki huo artist wa before ako like, hiyo amount ni kidogo, huwezi chukua hiyo. Unaambia zi, hiyo ni chapa kidogo, mimi ulipwa hii.
Yeah.
Anakuwa like, mnapo hizo chapa sasa hii, unajua.
Yeah, 'cause kuna
Nishaisema hivyo mbele ya artist fulani wa before, chapa fulani yenye nilikuwa nimekataa for show, nilikuwa naitisha, nikasema mi nataka hii amount fulani.
Yeah.
Akakuwa so shocked, akasema sasa industry mnapewa hiyo don? Nikamwambia of course. Ngoja uone huyu msee nikimfinya sasa tu atanipea.
Yeah.
Kidogo kidogo namuonesha huyu jamaa amekubali. Unaona? Anakuwa like, wow, okay.
Yeah, 'cause anajua ata get hiyo nini.
Yeah.
'Cause I think pia
Let me tell you what has messed up. Kunaona COVID, wase wa Gengeton pia nikawa waliumia kiasi. Au wange make whatever they made, wange make more money if COVID didn't come.
More. Yeah.
Na hiyo mwaka ya COVID ndio ilikuwa sasa time hao hata unajua ukisha hit this year, by next year wase wa international promoters wanakuanga already wanatry kukuhit up.
Yeah.
So hiyo mwaka yenye wase wa Gengeton probably wangeenda hizo matours majuu, ndio ilikuwa COVID shutdown. So most of Gengeton music tuna notice tulikuwa tunasikia tukiwa lockdown.
Oh.
Yeah. Ukiangalia tu poa, whatever money they made, I'm 100% sure without COVID wange make more money.
Yeah. Yeah, 'cause ongeza kuenda kusina kudo shows.
Wange make more money. Juu hiyo genre ilishika. Gengeton ilishika. Ilikuwa imeshika yani mpaka huko kwa mababi huko unapata msee anaimba Gengeton.
You Hiyo COVID lockdown ilikupata wapi? Majuu ama hapa Kenya?
Ilinipata majuu, but nika figure out how to come. I had to come.
Yeah.
Ikabidi nika chill tu huko na familia.
Oh.
Yeah.
Oh, mpaka ile time ile kukafunguka.
Yeah. Wakafungua. Unajua Stato hakukaa sana. Stato ndo ilikuwa one of the nini ku open countries.
Yeah.
Yeah.
Oh, yeah, kulikuwa na hiyo. So nini out of hizi vile hata tubonga juu ya kolo sikukuuliza. So nyinyi makuzo, anything mshaiamuaga like let's keep it in the family, like let's do something?
Tuko na project as in tuko na project itatoka this year.
Yeah.
Like it's me. I don't want to say like nataka ikuwe surprise, man.
Yeah. Project as in one song ama project as many songs?
It's many many songs in one itakuwa project.
Oh, okay. Yeah.
It's like a family affair.
Oh, that's dope. That's dope.
Yeah, it's dope. Tumesha record tracks ka tumerecord like 4 or 5 tracks sahi.
Yeah, that's dope. Sindio? Yeah.
Yeah.
Yeah. Na nini grand Buddha, grandmother, you got life?
Grand Buddha alidie, grandmother side ya Mbuya. Me all my, but basically grandparents wangu wote walidie.
Yeah. 'Cause kile ingekuwa interesting ni kwanza grand Buddha ama grandmother side ya Buddha wajue like grandsons wako na some of the biggest hits in Kenya. Unajua?
No, like my grandmother alidie already ka ashajua hizo. Tu grandmother wangu alidie last year.
Yeah.
Side ya mother, yeye alikuwa already ashaona hizo vitu zote.
Yeah, 'cause that's dope yani. Najua ile like yeah.
Yeah.
So una hii nini una plan kuiduaje, like do you keep doing music? 'Cause States your main hustle si music in States, ndio?
No, it's not music.
Yeah.
No, but music is part of it because hata video na drop kesho, nimeshutia video state.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Yeah, kuna video na drop, eh?
Kuna video na drop.
Oh, okay. So yo, yeah, wasiwa iko nini
The new song.
Yeah.
jo, wait for it
Kuna song inaitwa Big
Iko video.
hapo.
Man Party.
Eh?
Yeah.
Bad tune, man.
Oh, okay, Big Man Party.
Big Man Party.
Hiyo ina sound vile nimetoka tu kusema, ina sound very dance hall like. Chorus ni dance hall ama?
Ni hata sijarap kwa hiyo song.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Bamba tu wase. Yeah, bamba wase.
Yeah, it's about music.
Kuna watu God amewabless na hiyo rapping. Like, mi niko na vitu za rap, ndatoa marap pia. As in this year vitu zina come, but kuna God amebless na hiyo rap, yani there's someone holding that, someone like Khaligraph is holding that.
Yeah.
Let him do his rap thing, unajua.
Yeah.
Yeah, mi rap nitaifanya sare najisikia, unajua, cause niko na mafans wangu wenye wana prefer nikirap, na niko na mafans wana prefer nikiimba, na kuna mafans wana prefer nikifanya hizo ma playful songs, unajua.
Yeah.
So yeah, so if you unaona saa mi vile nisha identify fan base yangu, unajua nikitoa hip hop moja, nitoe ngoma moja nimeimba, afu nitoe ngoma moja design ya furaha ya kubamba wasee, najua nimeset wasee wangu, una get?
Alafu it's all about good music. Unajua? Yeah.
Watakuwa like, msee ametubamba hii mwaka, una get? Lazima tu identify fan base yako inatakaje, because if you don't give your fan base what they really want, they will stop listening to your music.
Yeah. Yeah.
Yeah.
'Cause hiyo pia ndio kituaga na feeligiwaga hash na Wakenya. Shanotice Wakenya concentration span yetu waga ndogo sana.
Sana sana sana
Ile design tukikusahau kidogo
Mm.
ni hivyo.
ukirudi,
Ni hivyo.
Yeah.
that's why mu findigi nani hii ya Nyashinski ilikuwa like so surprising.
It wasn't surprising. One thing with Nyash, Nyash hakukuja blindly.
Yeah.
So asifikirie Nyash alikuja. Nyash alikuwa ana assess. Nyash alikuwa hata ananiuza juu ya industry. Hiyo time nimetoa Dandia. Si walikuwa nakoliana na Kolo kwa video call nini, anatuza, hey, okay, Kristoff ni aje?
Yeah. Oh, okay. Yeah.
Hey, industry kwa aje manze, naona umetoa big song na imeshika hadi huku States.
Yeah.
Hivi ndo kwa tu alikuwa na collect. Nyasha alianza ku collect data tu akiwa States. By the time alikuwa anakuja hapa, alikuwa amejua nia na kamkudu.
Yeah. Oh, alafu yeye alikuwa tracker ama hiyo ni kwa story?
Yeah. Mi nilisikia hivyo because that's the story I hear, but mi siulizangi wasee vitu wanadu.
Yeah.
I don't really.
Yeah.
If you want to tell me, tell me, but mi sitakuuliza unless we ni best yangu na naona unadu vitu poa na nataka kuwa part of it.
Yeah. Yeah.
I will not ask you just because I want to ask.
Yeah.
Nikikuuliza nataka kujiinvolve.
Yeah. As it, 'cause mi nikiuliza, of course, ni ile atry kuonyesha wasee vile like mseka huyu alienda huko na akajihumble enough 'cause he had a vision.
Yeah.
Like let's say, 'cause unapata, 'cause musikiaga do ya trucking ni poa.
Bro, trucking,
So kayo do ya trucking ni poa, so if he came with it, now he had even a marketing budget.
yeah.
'Cause you know you need
Yeah, but nimekuwa nikisikia most truckers wakisema hiyo COVID pia, yani COVID ilifanya tu some iliharibu vitu mob, ili reduce.
Yeah, COVID on some bullshit. Yeah.
They are not making the same amounts they used to make before COVID.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Yeah.
Nyash was able to work on his tracks.
Yeah.
It's not even about now. Let me tell you, he already see, yeye anajua ni Nyash. Alitoka Kenya akiwa superstar. Mi ni mdeadly. So mi najua kufanya ngoma kali. Na hii ngoma kali lazima ifikie wasee. What do I do? That's the only thing artists need to figure out. Just figure out how your song is gonna reach the masses.
Yeah.
For you to be a big artist, your song has to reach a lot of people. And for your song to reach a lot of people is you have to make a lot of noise. Squeezy industry imekuwa hard in a way because una take matters in your own hands.
Yeah.
It's your own YouTube channel. Si ati kaa kitambo ati unategemea Capital FM iweke ngoma yako number 1 for 10 weeks.
Yeah. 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 Yeah.
Si unategemea Tikis TV iweke ngoma yako for ni unategemea Pinya kuweka bit of the week. Hakuna hiyo.
Yeah.
Wewe saizi ni we YouTube inakuweka ati number 1 trending, umepromote KVP.
Yeah. Yeah.
Ndio YouTube ikupatie pia hiyo spot.
Yeah. Yeah. Yeah, kuna hiyo.
Wafanye YouTube inaangalia traffic. Hiyo link, hii link, hiyo link tu ya YouTube hiyo.
Yeah.
YouTube inaweza ona venye inatembea.
Yeah.
Hao wanaona hii ina deserve, hii imeenda hii.
Alafu ikitembea sasa wanaitembeza even more.
Wanaitembeza. Yeah, just feel for them pia more money.
Yeah, 'cause nishainotice na TikTok.
Yeah.
TikTok unaweza seti video moja unashindwa hii video jo itembei. Unaeka ingine inaenda mpaka unashindwa like, hey, hiyo algo inaichukua ina
Enda. Yeah. Yeah, na juu ina make sense. Unaona vile msichana, unaona vile huo unanga kitu kali hata ukiwa kwa IG una reels. Kuna wale watu unakonga tu na wapo kwa DM.
Yeah.
Unamsukumianga aone, hebu check hiyo fala. So kitu kali wase uforwardiananga hivyo.
Yeah,
So YouTube inaona hii link inatembea haraka sana.
Yeah.
Wanaweza ona, unaona hii kitu inasambazwa hivi kumaanisha hii kitu ni dope. Hii kitu ni dope. Kitu si dope wataona tu ime struggle.
Yeah.
Yeah.
Ina nini? Oh, okay. Na nini, so vile the fact wewe uimba, una rap na nini, usha chorea watu ngoma? Juko naimba, so if you sing, you know, means you can write.
yeah.
You can write music. Ama write at least ka R&B fulani ka watu kuimba, yani a love song nini.
Unajua kuna artist wapendi kutajwa aliandikiwa. So yeah.
Yeah, si lazima utaje, nauliza tu kwa.
Big, so very big, main, big song, big mobs za Kenya.
Yeah.
I've been part of the writing.
Oh, okay.
Yeah.
'Cause usha notice TZ hawajaligi, especially singers, hawajaligi ukijulikana umenini. 'Cause
Even the business actually inafaa ikuwe, imagine. That's the music, your job. God gave you a voice. Unajua kuna msee amempatia talent ya kuwrite.
Yeah.
Even if you're a good writer, sometimes look for a good writer kuandikia uone vile unaweza sound doper.
Yeah.
I swear, unaweza sound doper than what you yourself. Unajua msee anakuandikia anakuangalia, ashajua huyu rapper ufanya hivi hivi na hivi, ashakuona vile uvaa. So zile vitu atakuandikia yani zitakuwa normal because wewe ujioni, wewe unaandika from your mind. But huyu writer amekaa naye anajua, Mwafrika hivi ndo Mwafrika urap, hii ndo kwa style yake. So wacha ni ataifanya design fulani na bora kwetu ni writer mdeadly, si ya writer tu yoyote, writer mdeadly.
Yeah. Yeah.
Unasikia huyu ndo writer, huyu ndo aliandika hii, aliandika hii, aliandika hii, hebu nitafutie huyu writer. Kae tu naye chini uone atakuandikia vitu fulani wewe mwenyewe uko like what? Yeah.
Naelewa hiyo nini, 'cause
Inakuanga very important sometimes. Hata sasa ile unataka kufanya album, make sure 3 or 4 songs umeandikiwa.
yeah. Yeah, oh, as a singer, 'cause rapper anajuaga hiyo inakuwaga the holy grail, like, you have to write your, lakini choruses of course.
Yeah. Unacheki, yeah. Chorus unaona sasa hizo, unajua kwa nini nimesema album?
Yeah.
Because album una try kufuse so many styles in one compilation.
Yeah.
So una try
Yeah, 'cause unaonaga hata nani Omolo pia nasikiaga akiimba jo.
unafanya hizo zako solid 5 unasema acha niandikie.
Yeah. Yeah, 'cause Omolo pia nachikigi anaimbaimba ka.
Utatesa. Unasikia Chris Brown anaingianga studio anapata ngoma zimerekodiwa.
Yeah.
Hii story nilisikia, I'm not sure if it's 100% true.
Yeah, so now he does his version.
Nisikia anaingia anaplayiwa tu.
Yeah.
Anaplayiwa ma writers na ma singers wengine wameimba. So yeye anaipick tu anaimba exact.
Yeah.
Yeah.
Yeah, that makes sense.
Jamana.
Execution, yeah.
Yeah. Na ana sound better than the guy who probably sang it or wrote it.
That makes sense. Yeah. Like as I think as a musician, ikikam to your story ya nini, yes, there has to be that. And also I feel like hiyo pia ni vile nilikuwa nimesema, nikigo back to generation sasa yetu, pia naweza sema kulikuwa na like a lot of egos.
Yeah. Egos mbaya sana.
Egos zilikuwa because everyone was trying to prove they are the best, but no one was trying to do the best music, because there's a difference between even being the best rapper and doing the best music, because music ni a whole different whatever.
Yeah. Yeah, best music, yeah. No.
So kila mtu alikuwa anataka tu kujulikana, mi ni mkali, nimefanya hii everything, nimefanya peke yangu, but was it good music?
Yeah. Watu walikuwa wanajua kuna branding, kuna nini.
Oh, okay. Alafu nini, the fact umeduma collabos mingi kabisa, hiyo ya Kali of course ilikuwa na very interesting story. Is there another interesting story around hizo collabos?
Yeah.
Because hiyo ya Kali ni Kali na Dundaing, those are very interesting stories.
Yeah, hizo vitu wasa wajui basically, so it's
So kitu kama kuwork na Femi One, kitu yote interesting happen?
Femi One, see, Femi One mi ndo, there's a Femi One mi ndo nilikuwa namwandikia hizo matipito, hizo malukulu, mi ndo niliandika hizo songs,
Yeah. Oh, hata lyrics ama chorus ama, yeah, even the rhymes.
hata lyrics, everything. Yeah, like I wrote for Femi One everything, yeah.
Oh, but siku hizi anajiandikia ma?
I say lately after nianze kwenda Stato, I don't know how she does it, but probably yeah.
Yeah. Oh. Oh, okay. Ah. Alafu nini pia kuna hii moja ulidu nao na with the new generation, Disco Matanga, ilikuwaje hiyo kuifanya?
Yeah.
Kuzao ni za classify as new generation kwa kina X-Ray, yeah.
Oh, X-Ray. X-Ray, I'd say I made them popular because ile time walifanya ile song yao Rieng, ilikuwa tu song yao manze, wakasema wanadai kufanya remix.
Yeah.
So X-Ray wakani reach out. Nikamwambia nikacheki, walinitumia kwanza link ya the main song, nikaicheki, ilikuwa song imeshika hapo, ilikuwa already na almost ka 600K views hiyo time.
Yeah.
Akaniambia manze tunadai kufanya remix manze, tuone hii song tenda. Si niko na hii song ni popular. Nikasema tuma beat.
Yeah.
Ka record nini, hiyo song kwanza wakirelease hiyo remix, mimi nilikuwa Stato.
Yeah.
So mi hata sijui wamerelease. Nimerelax, nimeamka asubuhi. Napata wase wamenipigia masimu, wase wa States, wase mtaani.
Yeah.
Wase wananiambia, hiyo Rieng, hiyo verse, hiyo, hiyo verse, hiyo verse. Nachanga Rieng. Mi hata nilikuwa nishasahau nilifanyanga hiyo collab.
Yeah.
Kuingia hivi kucheki napata hapo kwa message ya X-Ray amenitumia link, ameniambia buda ndio hii nini poster share tumesha release.
Yeah.
Nikiangalia hivi ndo na ngoma imebamba. Unajua saa time zones hao akirelease mimi nimelala.
Yeah.
So mimi nikiamka hii time nyingine ngoma sasa mimi nikiamka asubuhi Kenya ili like 5 PM au ngoma release asubuhi kama mimi nimedoze.
Yeah.
So mimi naamka the whole day song imesumbua Kanairo. Mimi nimelala, watu mnakaa walikuwa wanakimbia tu kwa page yangu kuona no jamaa mbona hajapost verse yake na hao jamaa vile iko imeshika. Ndo nilipost hivi we ikaenda, yani ilikuwa ikatesa kutesa manze.
Oh, ah, na ili
So hapo ndo mimi na X-Ray tuka create relationship, and that's how nikaenda pia nikafanya hiyo Disco Matanga. Juu pia aliniambia niaje bro, niko na song nyingine hapa inaitwa Disco Matanga na kina Ska. Nikamwambia nitumie pia beat tu. Anitumia beat. Mimi nikaichomelea tu verse.
Yeah.
Na watu mimi weka tu verse natuma.
Oh. Na huko nini?
Juu mimi niko na studio kwa Keja, so
Yeah, oh, huko nini? Hata majuu.
hata Stato tu, sina Stato tunakongana na Iboy anakongana na setup yake ya studio.
Yeah.
Yeah.
Oh, yeah. Na yeye aliamuaje kujitoa hii area? Like,
Si hivyo tu the same way alienda tour, alienda show, alienda tour States.
yeah.
Akaona kuna form zingine huku zinaweza fanyika. But it's not
Yeah.
Kachukua hatua.
like ameenda kabisa. You just go do the right thing, come back home and relax.
Yeah. Yo rudi rudi.
For hajarudi for a while, man.
Yeah.
Hajarudi for a while now. Probably 2 years haja come back.
Oh. Oh, okay.
Yeah.
'Cause naweza taka pia kujua arrangement ya huo msee. Kuna msee tulikuwa na yeye.
So ufanye ma online za mwaya na ibana kwanga open to anything. Unaweza fanya online interview.
Oh, okay. Wacha, I think nitabaki nimemuhit up.
Yeah, meet up.
Nibaki nimechekiaje.
I think pia yako na pia mimi na Naiboy yako na story, I have a story to tell. Me and Naiboy tunakumbuka ile Goody Goody ile song tulifanyanga pia.
Yeah.
Dandia was also Pacho, which was Naiboy.
Naiboy studio. Pacho, tunakumbuka Pacho, Dandia was from.
Yeah.
So mimi na Naiboy pia relationship tulicreate kitambo.
Oh.
Naiboy alinitanga kwake time fulani. Hiyo time sisi tushafanya hizo maybe up, sisi tulikuwa popular. Yeye bado tunajua alikuwa rap damu, so he wasn't that really popular.
Yeah.
So sisi tumeshaingia mainstream.
Yeah.
Yeye sasa alikuwa like
Yeah, 'cause naweza taka kujua how he decided to like just do a whole rebranding, and the rebranding worked because
kuimba tu manze.
watu wengi wakirebrand.
Naiboy alikuwa anakaa, kuna song fulani tulifanyanga tu kwa hii release manze. Aliimba tu manze. Nikamwambia boss, si uimbe. Nilikuwa namwambia si uimbe.
Yeah.
Na akaanzanga tu kuimba manze. Na hiyo ndo ikakuja sasa na Naiboy as a singer.
Yeah.
Kuna msee hata sasa hivi zikianza kumwambia ati rap damu.
Yeah, atakuchukua zile za
Hata una huyu jamaa hata kuchukua juu hata kuna rap damu ina exist. Kuna msee hata sasa ukienda mtypie kwa YouTube rap damu apate ngoma ya rap damu atasema this is Naiboy. Atachoka. Akawa uko serious eh? It's possible kufanya hizo ma rebrand na nini.
Yeah.
Ni just take your time and strategize. Usikimbie ati juu una ngoma kali maitupa huko.
Yeah.
Mimi nishafanya hizo mistakes. Now, this is any advice naweza kuwa na show my upcoming artists manze. Put in work.
So
Na lazima ukuwe tu na pesa when it comes to promoting.
yeah.
Nobody should lie to anyone ati kuna kubahatisha ati unatoa song ati ziko, kuna song zo wenda zenyewe, ziko.
Organically.
But siku hizi kuna tu matrends, oh sijui let's do routine dance, sijui TikTok ifanye nini.
Yeah.
Kuna hizo procedures lazima you have to do in a way because content ni mob manze. So for you to stand out again you have to do a lot.
Yeah.
Wase saizi I depend on KTN wapatie news. Hey, wanataka kuingia YouTube wa search iko nini Mwafrika, nisikie Mwafrika anasema nini leo, wako na guest mgani Juu anaweza control, anaweza rewind.
Yeah.
Juu TV ikisha kupea hivi interview ya msanii imeisha.
Yeah.
Sasa msikie kitu amesema na rewind ina bamba. So wewe content yako utafanyaje mtu wa rewind content yako? Lazima ikuwe dope.
Yeah, ni trick.
Lazima ikuwe dope. Has to be dope.
Oh, okay.
Sikubahatisha.
Hey, sikubahatisha.
Damn. Na
Imechange bro. Mimi nakwambia, mimi naweza sema kwa sababu nimekuwa kwa both industries. Nimekuwa industry ya media and media was really everything.
yeah.
Na hii yenye media sasa saizi ni kama saizi ndio like ndio unaget?
Reference.
Yeah, you know.
Saizi ni tricky 'cause hata ikikame to news, for example, saizi wanasema Twitter ndio the number one source of news.
Yeah, Twitter nayo inakuanga number one source of news.
Yeah, 'cause yeah.
Wasa ukimbia Twitter mbio sana kukiwa hata na bombing utaona msee anakutumia screenshot ya Twitter. Cheki kenye ina happen Ukraine.
Yeah.
Mi hata ya Ukraine nilipata screenshot ya Twitter kenye na happen Ukraine. Niliona Twitter kwanza ndo nikakimbia YouTube kuona my live news what's going on.
Okay.
Yeah.
Yeah, kuna hizo 'cause hata nini, mi unajua ni mtu nilikam kudiscover COVID baadaye, 'cause vile ilianza sikuwa nafuatilia, so nasikia ati kuna hii kitu inadedisha watu China inaitwa COVID.
COVID, si tuko na story ya COVID. Tulikuwa Dubai na Arrow Bwoy, tunarudi Kenya.
Yeah.
Ndege fulani I think ya China ikaland. Tuko na wa Chinese wengi wameshuka plane fulani wamevaa mamask wote.
Yeah.
Unaona hiyo mwaka COVID ilikam around March, ndo watu walikuwa, so si ilikuwa the previous year around November, end of the year.
Yeah.
Meaning China already walikuwa washaanza kuvaa mamask. So mi na Arrow Bwoy in our heads hatujui ni COVID. Tunajua tulisema nini? Yaani wa Chinese wana feel airport ya Dubai ni chafu hivi wanavaa masks.
Yeah.
Si tulifikiria yo sawa na maringo manze. Ndo 2-3 months later COVID story ati imetoka China. Na tukaambia na Arrow Bwoy, nakumbuka hii watu airport manze tukiwa Dubs vile tuliongelea ati wana maringo ati wana feel ati yani airport ya Dubai, mpaka tukaanza kusema sasa wakikuja Afrika watafanya nini? Watavaa mask, ile gas mask, ile big, yeah.
Yeah.
Because tumeona hii ni maringo gani watu wanavaa mask Dubai kwa airport.
Yeah, kuna kuwagana 'cause hata
Kumbe ni ya COVID hao walikuwa washaanza ma nini ma restrictions za COVID mtaa yao.
'cause nani alituambia hii story? Kuna mtu alikuwa anatuambia like hizo societies, 'cause place hata kama Japan, for example, ukiwa na homa ya kawaida unafaa kuvaa mask.
Yeah. Yeah.
Hii homa tu ya kawaida, 'cause ni zile za to protect the rest.
Yeah. Yeah. It's a virus, yeah. You see, inaweza affect msee.
Yeah.
Yeah.
So inakuwaga ndio protect watu wengine unavaa mask. So even when COVID came haikuwa affect sana 'cause walikuwa shazoea. 'Cause mi kubreathe kwa hizo vitu nilikuwa nashindwa tu.
Ah, ilikuwa tough. Mi hata nilikuwa nilia. Mi sasa hiyo ndo time nilikuwa unaona hii delivery nilitumia zote.
Yeah.
Sijui yani hata shopping ya super nilikuwa natumia hizo maglove. Yani hata hiyo time ilikuwa hiyo kitu, kuna time ilikuwa imetisha. Wewe ukumbuke hiyo time mtaani unasikia vile sasa unaweza sikia sound ya gari imepita.
Yeah.
Ilikuwa silent.
Nachungulia nje hakuna ndai.
Yeah.
Kila msee ako home.
Na sioni 6:30 p.m.
Watu walikuwa wanakubaliwa kutoka ni wao wa deliveries.
Yeah, yeah. Yeah, kulikuwa na
So mi hiyo time hata after waanze kukubalisha wasee sijui kuingia masupa nini na mamask na masijui sanitize, mi nilikuwa tu na order na app manze.
Yeah.
Sema acha hii shit ikae.
Yeah, 'cause mi sasa hakuna kitu hard kama mask na specs.
Na specs. Oh, sasa ukibreathe ina nini?
Yeah, kuna time tu inakuja ina form
Inakuwa na mist. Inaletea nini?
inakuudhi, alafu unapata kuna mask zile unatry kubreathe, haufeel hiyo hewa.
Yeah.
So unabidi yeah.
Utoe specs ama mask, lazima uchoose one.
So kuna hiyo, alafu kitu ilikuwa funny ni vile mask, unajua vile COVID ilitokea, hiyo watu walitushtua.
Nakumbuka
So kuna time tu niko tu hapa isi, niko tu hapa nini, Masai za South Sea, nishaenda kubuy fruits.
Walitushtua. Mi kuna time kwa na yeah. Yeah.
Alafu unajua mimi nishajua COVID imefika, nimewatch CNN, nimetoka kuwatch CNN, atikiwa so nalodiwa tu kwa hizo ma truck, ma refrigerator or whatever, hizo trucks.
Yeah. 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 Manze. Yeah.
So nikaamua like, hii kitu since wamesema tutakuwa tukivaa mask, I think ni kabla Uhuru announce, ama Uhuru alikuwa anakam ku announce in the afternoon. Mimi nilikuwa nishabuy mask yangu, acha nipatane na makarao.
Yeah.
Alafu niko na dread.
Yeah.
Rasta, kwa nini umefunika sura? Funika, fungua sura tukuone.
Hey.
Hiyo waliniharakisha. Washaleta zile za ovyo za like why you hiding your face na uko na dread na uko na so kulikuwa na hizo maujinga zilikuwa zina happen.
Yeah, yeah. Kweli, yeah.
And then the reality now ika to hit like this thing is here, and apart from this thing being here, it's now tunaambiwa it's very dangerous, because I feel like a lot of us in Kenya got it without even knowing tumeipata.
Nice, sikuwa. Yeah.
Yeah.
No, kuna wacha nikwambie kuna point mpaka watu walikuwa wanakuuliza, wewe unajua mtu wote ako naye? Wewe una we buda, mimi nimezika almost 8 people bro.
Yeah. Yeah.
I swear God.
Hapa Kenya?
Hapa Kenya.
Oh, lakini wazee kiasi si watu.
Z mademu wawili wa young. Dem fulani ashaikuwa model kwa song yangu ilikuwa inaitwa Tattoo kwa Thigh.
Yeah.
Yeah, alidai.
Oh.
Kuna dem fulani best yangu nilikuwa najua pia. Myang yang tu alidai. Kuna boy myang yang najua alidai. Kuna dem tuligrow up na yeye alidai. Kwanza alikuwa asthmatic ika complicate na hizo vitu zote.
Oh. 'Cause mi kitu funny.
Kuna buda best yangu. Unajua, so kuna wase wengi tulianza kuzika wasee buda.
Yeah, wow.
Tulianza kuzika watu.
'Cause mi kitu funny ni
Ikafika point watu waka relax. Watu wakaanza kuona yenyewe kitu. Ndio mimi sasa tukafanya birthday yangu. Unajua mimi birthday yangu inakuwa hii March, birthday yangu imekuwa Sunday.
Yeah, yeah.
So tukafanya hizo mabashi za club manze.
Yeah.
Nimerudi mtaani manze. Ndio tulikuwa tumeinvite wasanii kadhaa nini nini. So hiyo time Nameless pia alikuwa amekamio bash.
Yeah.
Wasanii walikam kadhaa hiyo time no nini nani hao wote manze. The next day wasi walikuwa na ma symptoms weird. Bro wangu akanipigia manze, ameniambia buda manze, ni kula sausage mbili sisikii taste.
Oh.
Wewe uko aje?
Mm.
Mi manze usiku nimeamka back ina mgongo inaniuma manze sijui, alafu niko na fever.
Mm.
So na feel back inaniuma, nashangaa hii ni nini manze. Alafu hiyo time sikuwa hata nimeenda gym for like 2 weeks.
Yeah.
So haiwezi kuwa ati ni gym. Niko sure nasema hii si gym na sijafanya activity yote ya kuniharibu back yangu, ya kufanya nisikie hiyo pain.
Yeah, yeah.
Pain nyingine weird, alafu ilikuwa ina kama, alafu ina zoom out.
Mm.
Inakupiga ile woo. Unasikia pain alafu inahepa kidogo, alafu inakuja, alafu yani so yani ukipiga step moja hivi unasikia imekupiga, yani hata unaweza kaa chini.
Mm.
Nashangaa hizi ni gani? Alafu nakumbuka bro wangu amenipigia ameniambia ana test.
Ana taste.
Nikasema hebu nione nani alikuwaje. Nikasema acha ni call, nika call Nameless manze.
Mm.
Kwanza ni aje manze bro? Una feel akaniambia boss, mimi niko hosi.
Yeah.
Akaniambia niko hosi, nimeamka nasikia sijui aje.
Yeah. Wow.
Ba hapo ndo nikajua brother yangu hajapata test. Nameless ameniambia nasikia sijui aje. Mimi nasikia hivi COVID. Nikapiga best yangu pia neighbor pia. Nikampigia simu na stay naye huko kiteni neighbor wangu pia alikuwa amekamia bash. Akanipigia simu nampigia ni aje, akaniambia boss, nikimpigia kwanza aliongea, ushasikia vile msee mgonjwa uongee ile, ni aje manze, wacha na go back to sai hivyo.
Mm.
Hata sikutaka kujua kwa wapi manze. Alafu nilikuwa nasikiza matiti, unajua sound za hosi.
Eh, eh.
Unaweza sikia tu ma sound za hosi kwa background ya simu. Nikajua msee ako hosi. Unajua hosi utasikia kale ka hallway fulani wasi wanaongea ongea.
Eh, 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 eh.
Nikaa kwa reception anangoja itwe na doki kwenda kuona hii outpatient.
Mm.
Nikajua msee ako hosi, acha sitamuuliza.
Hiyo bash mlikuwa mmefanya nini gani?
Tulifanya club fulani kwa hapo Ruaka inaitwa, nimesahau jina hiyo club manze.
Mm. Yeah, hiyo time niko sure mko mna regret sasa.
Bro, hatuwezi regret. Tulikula sherehe poa boss.
Yeah.
Yeah, thank God for the fun times bro.
Hata ukiface death hivyo.
We didn't regret. Alafu sasa hiyo night ilikuwa the dopest night ever.
Yeah.
Like tulienjoy, man, ilikuwa real, man.
Yeah.
Ilibamba, so akaperform, kina Willy Paul alikama watu wakaperform, Nameless nini, ilikuwa tu ni night fit, Arrow Boy.
Yeah.
Buda. Day 2 sasa nimeanza kusikia ma migraine sasa
Yeah. Oh.
sasa sauti ina change, unaanza unaongea kama msee ako na homa.
Yeah.
So next day si wote hata tukiongea kwa simu nikipiga Nameless music unasikiaje ile kuconfirm sasa, yani kama ni kweli ni COVID, sauti imekuwa hivyo. Nikipiga best yangu sauti imekuwa hivyo, bro wangu sauti imekuwa hivyo, ndio tukajua ni COVID. Mimi hata sikuenda kutext kupima, niliji isolate tu 2 weeks buda, nang'ang'ana tu kwa hao hapo na madawa za homa na nini na mafruits.
Yeah. Oh. Yeah. But system yako ikaifight.
Nilifai tu normal na mafruits na manini.
Nani ilimsumbua sana? Nameless.
Yeye pia alikuwa msiki, yeye alikuwa msiki.
Hiyo hosi ilikuwa outpatient, si admission.
Yeah, hakuadmitiwa but alikuwa mbaya.
Yeah.
Yeye ilikuwa inamsumbua pia, yeye alikuwa weak.
But hakuna mtu alikam kwa hiyo bash ule alimanyuria, alidedi.
Hakuna sisi wote, si watu wa bash, sisi tuliendelea na tei maisha yetu.
Yeah. Yeah.
Sawa. Wase wenye walidai ni wase kwanza we didn't expect actually, imagine.
'Cause yeah.
Ushaona kwanza zingine ni zile unaona tu umeadiwa group.
Yeah.
Ukiangalia msee amededi uko like, wacheni jokes. Ati imagine tu tumempeleka hosi leo asubuhi after tunapigiwa.
Yeah. Yeah, kuface mortality jo waga ni tricky.
Dem fulani alicollapse tu.
Yeah.
Wakampeleka hosi, amepronounce you are dead, wakatest ati alikuwa na COVID imejificha. Ma story. Kulikuwa pia na some weird stories but unajua una consume tu manze.
Yeah. Yeah, 'cause unajua COVID ilikuwa so interesting that kuna Wakenya wale wako wana believe ina exist. 'Cause nakumbuka vile nani alidedi, vile Magufuli alidedi, sikuwa inasemekana ni COVID complications.
Yeah. Yeah.
Wase wako wanataka kujua.
Yeah.
'Cause unajua alikuwa na ile heart condition.
Yeah.
So unajua ukiwa COVID ilikuwa inataka ukiwa mgonjwa ina kugonga kushinda mtu yuko sawa.
Yeah. Yeah.
That's why unachiki place ka States juu wase wengi wana diabetes ilidedisha watu wengi.
Hiyo underlying, alikuwa anasema ukiwa na underlying disease, inakuwa, unaingia nini?
Yeah. Inakupeleka inakupeleka nini sana. But mu feel ni kama wengi wetu nachika vile wewe ulipataga migraines nini, wengi wetu kuna wale tuliget sick lakini hatukuwa tunajua ni nini, alafu ikakuwa ni hiyo 'cause mi nakumbuka like hiyo time nilikuwaga around Eastleigh.
Yeah. Yeah, unafikiria ni kahoma fulani.
So kabla the lockdown, I think a few weeks before the lockdown, kuna time nilikuwa sick. Wacheki. Alafu nikaishia, nikaekwa. Unajua uzuri wa siku hizi ni vile ukiwa na fever wanakuweka drip, alafu inakurudisha vizuri kabisa unaweza.
Yeah.
So napata hiyo around hiyo time na feel ni kama ni COVID kwa imenitandika. Kuna time juu ilifika nilikuwa najua mimi nishaenda. Acheki, alafu nikaishia hosi.
Uliekwa,
Yaani waka nikawekwa drip. But so just siku hizi waga hivyo.
Mimi sikufika hosi. Yeah.
Siku hizi hata akina malaria, si ndio? Ukiona malaria siku hizi technology imeadvance from zile siku zetu. Na kwa kitambo ilikuwa ukiona malaria unapatiwa tablets kunini fever.
Yeah. Yeah.
Siku hizi wagani chap chap tu system, fever inarudishwa chini, alafu sasa uko sawa.
Chap chap unapigwa drip. Kwa sawa.
Alafu sasa unaweza, alafu siku hizi pia kuna gadgets. So uko na malaria alafu hapo uko like saizi just sijawatch Snowfall season 6 episode.
Six, yeah.
Wacha ni kitambo jo ilikuwa uko kwa giza jo.
Unaweza watch tu hata hapo.
Yenyewe watu hucheza internet na mobile phones.
Imesaidia wase.
Zimesaidia jo. Ulikuwa na waipata malaria?
Yeah, nishaipata malaria. What do you mean by? I think hata mara kaa tatu hivi nimepata malaria mara kadhaa.
Jo. Last time ulipata ni when?
As malaria, the last time nilipata malaria, I think nilikuwa in my 20s, nimekaa before ni get malaria.
Yeah.
Nimekaa.
'Cause me
But hiyo COVID hiyo, yani hiyo feeling, yani ni symptoms of malaria, hiyo fever, hiyo weakness, mi ilinipiga hiyo design.
yeah. Yeah, 'cause me last time nilipataga ni 2001. Mi kuwa najua inanidedisha jo.
Malaria.
Ili nitandika, alafu ilikuwa ile malaria.
Unajua blunder ya malaria ni hiyo inaharibu hiyo loss of appetite.
Yeah.
Hiyo tu sasa kumaliza, unakuwa weak, unaletewa hata your favorite dish, unaicheki.
Alafu unaangalia tu hivi jo. Alafu unasikia baridi na una sweat.
Una sweat.
Una sweat, unashangaa hii.
Unaenda kwa jua bado una sweat.
Una sweat man. Hiyo ni unakuwa
Ukiguza skin yako, skin iko hot.
Ina
hot,
Lakini
iko hot, eh.
lakini una
Una shake, eh.
hiyo kitu.
shiver manze.
Alafu unajua umesikia ati inataka kurudi, ati kuna kimosquito fulani kimeanza.
Hapana, watu wanauza madawa by force.
Jo anasema hivyo jo. Kuna kia anopheles fulani ati kimekuwa huku nje kinaondoa hizo ma anopheles zingine jo.
Ay.
'Cause anopheles waga ni ka female. Sasa
The female mosquito, yeah.
Yeah.
kuna vile kamekuwa kakiondolewa mbaya, so kamezana.
Kameza mavitu weird.
Yeah, ati inafaa kuwa ina nini. But at the end of the day, malaria ni better than Zika. Zika unaikumbuka ile ya Brazil?
Mtoi anazaliwa na vichwa zingine.
By the ingine huko, yeah.
Alafu unajua kwetu maboy iko ina stay kwa system jo. So kibasta nut au mtoi anazaliwa akiwa hivyo.
Yeah.
Oh, mm.
Anazaliwa hivyo.
Ilifanya watu
Una believe kutaikuwa na zombies? Because imagine, acha nikwambie ukweli,
asionagi.
Eh, eh.
ukiangalia poa yani hata movie zote tulikuwa tunawatch kitambo, unajua tulikuwa tunaona hizi matabu, tunaona ni vitu noma. Naona wase wako kwa kilabu, kuna malab, wako na matab kwa mamovie, tunaona hizi ni nini? Si tukiwa watoi sikuwa tunaziona, si ndio hizi? Si ndio?
Hizi ma nini, ma James Bond.
Si tuliwatch pandemic movies ati kuma lockdown na manini tuliona ngapi?
Nasikia kama zika happen.
Si ili happen? How many zombie movies do you watch because of lab mistakes? Ati sijui nini fulani, sijui ilifanya nini, ikagusa mtu fulani akachanganikiwa, kauma watu wawili, watatu, wanne, ikaspread.
Contagion.
Mbona na kanaweza kuja. Oh, okay.
Kanaweza, because do you know why hizi stories zote za zombies zinakuanga nini? Complications za manini? Majabu. Tumeingia wapi saizi? Tumeingia place ya saizi wanatoa ugonjwa alafu wanatoa nini?
Yeah. Kwanza saizi kwenda States lazima uende na booster ama?
Yeah, unafaa saizi hawaulizi, but hiyo time sasa walikuwa wanauliza.
So saizi ukisha si lazima kuwe na booster.
Saizi unafaa ukuwe tu na unafaa uone ukuwe tu na document ya kuonyesha umepigwa zote.
Umepigwa zote. Oh, yeah, 'cause hiyo story ya booster, 'cause nasikia booster mob sijui ni Moderna. Na hiyo Moderna nasikia inatandika watu juu mimi najua mimi ni mtu wa nini AstraZeneca.
Inatandika watu. Yeah.
AstraZeneca unachapo uko sawa. Hata ufeel kitu yote. But Moderna nasikia inatandika mtu nini. Alafu so before tumalizie, umesema ni project gani mpya?
Kuna project, kuna Big Man Party, kuna project tumetoa na Arrow inaitwa Pull Up.
Your Big Man Party? Yeah.
But hiyo ni hiyo ni
Yeah, pull up nimecheki mmeseti hata nini lyrics za ziko, si ndio?
yeah, nasema yeah.
Online, the lyric video. Yeah.
Hiyo ni Arrow Boy.
Yeah.
Iko out already, the audio, video na come soon. But mi na drop video na audio, song inaitwa Big Man Party.
Yeah.
Yeah.
Yeah, wazi wazi jo.
For them ladies na wale wasa wanapenda sherehe manze.
So say. But asante sana kwa kututembelea literally, 'cause unajua wewe ni mtu wa majuu majuu, so ukiwa hapa umetutembelea.
Manze.
Yeah.
Yeah, jo, alafu vile nasema na pia niko naambia nani Kibe the same, like nikijipata huko lazima niwatafute jo.
Yeah. Yeah. Buda we kwanza manze ukiingia we ekelea tu mic hivi na usahau mambo ya Kenya.
Yeah. Yeah. Nikeka
Huko sasa waanze kutukana watu, wewe ni umbwa huko huko, nini?
iko nini?
Nini kwenda kuja unitafute huko una visa wewe.
Kuna visanga tu.
Ndio unaona wase wengi wenye wanadoingi podcast nje wanaanza ongelea country yao venye wanajisikia.
Eh, eh, they like,
They don't care.
Bila
Bora wanajua tu huko huko Kenya. Ah, we kwenda.
eh, eh.
kuna vitu nitabonga ukiwa huko zile zilewezi bonga ukiwa hapa.
Ukiwa huko, kuna zingine ukibonga ukiwa hapa msee anajua tu mali podcast yako iko, mlango inapigwa teke tu.
Yeah, jo.
Kuna wase huchukulia vitu personally, like ukiwaongelea online probably wewe tu una try kutrendisha show yako, una ubaya, but kuna msee ameichukulia tu vizi, ana kama anakuvuruga mbaya.
Unashtukia hapa jo. Yeah. But hao wanaichukua. But mimi hata nikifikiria huko nafikiriaga juu ya kuchapa tu show na wasee, watu wanipatie, 'cause nimefurahia sana experience yako, like umetupaintia hiyo picture.
Yeah.
Niko na feel nikaa niko na wewe Vegas, nika feel nikaa niko na wewe kwa ile club na ule mlami, so naweza taka hiyo, alafu kubonga juu
Yeah. Yeah.
Uko naye kwa Walmart, yeah.
opportunities.
Yeah.
So mi naweza taka like that sort of conversation, hata namseka na boy
Eh.
Yeah.
anipatie experience yake.
Yeah. Maybe ako na experience manze.
Nitafute huku US huko jo, tukiwa US na yeye tukae chini. Mi naweza taka hivyo more than sikuagi mtu wa kuattack raya hivyo, unajua hiyo sasa ni Kibe na imewaka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua saa vile imewaka na imemletea do, that's a good business strategy.
Imewak manze.
Unaona sana disciples tu, ana disciples yani mpaka
But you know you have to make sense because he makes sense.
yeah.
So ingekuwa make sense kungekuwa na problem.
Yeah, 'cause kuna kitu moja ile I think tukimalizia tunaweza bonga juu yake. Nilisikia alimention na nilifind ikiwa interesting sana. Kuna bonga juu ya body count ya madem versus ya maboy, but apart from that, the interesting thing was sisi kama boy we mostly start to enjoy and get a lot of sex at 24.
Yeah. Yeah.
Ushai notice? 'Cause ukiwa young sana hakuna dem anataka kukupatia, 'cause umesota, hauwezi hata mbuyia drink, hauwezi do hii, hauwezi do.
Yeah, kweli. Yeah. Yeah.
But so ukishafika hapa 24 ndio unaanza kuchapana.
Yeah.
Dem alianza most probably straight after high school at 19, ameanza kubadilisha. So by the time uko hapa 24, hata ukimchapa anashindwa huyu anadu, 'cause
Yeah.
Mm, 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 mm,
hakuna kitu unajua. But yeye amekuwa akipatia raya maybe ziko 25 kwenda juu.
mm,
Achikisoko anabonga juu hiyo experience ya nini, nilifind hiyo ikiwa interest. Je, angalia from hiyo angle till akasema, nikaona like yeah, 'cause hata nikijijudge mimi mwenyewe after 24 ndio Nilikuwa bullish hapa mbeleni nilikuwa siko sure.
mm. Yeah. Trial and error.
Like before 24 sikuwa sure na ati hii wiki nachapana. But after 24 nilikuwa sure like hii kitu guaranteed supply.
I think before 24 unakwanga nika uko tizi.
Lakini before. Yeah.
Unatry kufigure out hizo ma G-spot manini.
Yeah. But pia kugawiwa si rahisi ka 'cause wengi wetu before 24 tunaga hiyo financial. Unajua financial nini usaidia, ina make things easy, ina marinate.
Yeah, but uzuri, I think watu I probably say watu wenye maybe walikuwa wanaishi kwa maesto ndo walikuwa waget.
Yeah.
Esto ilikuwa lazima una figure out kamse wako estate. Ule mwenye anajua mnaishi esto same, mko in the same status, akusumbui design fulani. Una get? Ule tu ni friendly matches.
Yeah.
Mm.
'Cause mi hizo sija, ndo nasema
Local tournament.
Hiyo ilikuwa ni friendly.
hizo, yeah, nasema hizo pia mi sijazikataa, but ilikikam tu ile like a very good supply ilikuwa kwangu personally, ilikuwa after.
Yeah. 24, yeah.
So nilifeel kama yeye
No, hiyo ni ukweli. Hiyo kitu umesema ni very true. Hiyo time ya 24.
nini. Alafu hiyo time unapata dem.
I think kitu nataka kusema ni you enjoy it more kwanza hiyo time.
Yeah. I think you even enjoy it as now the older you get, like in your 30s, whatever, 40s, now unajua you know everything about a woman. Yani you know most.
Yeah, unajua vitu, yeah. So wewe unajua.
So unajua naweza rahisisha hata kazi yangu, si lazima nichapane the whole night.
Yeah.
But unajua ukiwa 20 jo na ni guesswork.
Una guess so for 6 hours. Una sweat, una die.
Ko pale wanatry kufigure out jo. Yeah, jo. So kuna hizo jo. So tumebambika sana, imekuwa ni 157, eh?
Yeah.
Yeah, jo, tukiremind wase like, subscribe, hit the notification button.
Mm.
Pia kuremind wase jo, imekuwa sometime since msea to sponsor. Sponsor us jo, we are fun driven, si ndio?
Yeah.
Yeah.
So baki umetu sponsor.
Mm.
Yeah, alafu Mr. Kristoff, asante sana, si ndio?
Shukran, man.
Yeah, tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini? Alafu wase wa follow Instagram Kristoff MWB
Yeah.
Mm.
everywhere, man.
Mm.
Yeah.
To link up tuone ma new projects.
Poa poa jo.
Yeah.
Mm. Mm.
Iko nini.